Ah, atatusaidia kweli.
Tutawasaidia. Sahihi.
Pacome atatusaidia sana.
Ah, thubutu. Mbona umeanza mimi majina sijataja, mbona kwa majina?
Pacome atatusaidia sana. Nimekusikia jamani, samahani.
Kumbe kuna mchezaji umesaidiwa na Pacome.
Huu ni uongo. Hiki tunachotaja ni uongo jamani.
Ah, ni uongo.
Ni uongo.
Okay. Sio Pacome, sio Pacome.
Au yule Zuzu wenu yule.
Sio Pacome, atatusaidia sana.
Zuzu hapo yule Zuzu wao yule.
Afu Zuzu wenu yuko wapi yule sasa?
Eti kaenda kule kwao baada ya andike Frank kaenda Zuzu. Yaani inaonekana yule mchango. Yaani unajua Afrika itachanganyikiwa sasa. Hajui Zuzu ni yupi.
Hapana, ni kwamba nyinyi hamjui.
Sisi au yule.
Nyinyi hamjui.
Nani sasa jui?
Lile ni jina lake ambalo alikuwa anaandika siku zote.
Sasa akishakuja hapa sikamkuta mwenyewe.
Hata kabla hajaja hapa alikuwa anaandika jina lake hilo.
Atakuwa andike F.
Yule jina lake ni Zuzu.
Itangulie.
Yule wa kwenu ni Zuzua.
Semaje sasa? Sasa hiyo kutamka kaka imeandikwa, hiyo kutamka.
Sasa hiyo shida yenu nyinyi, hiyo shida yenu nyinyi, shida yenu nyinyi.
Kuandika ile jezi angeandika tu Frank. Angegawa msaada, kaenda majezi mengi kaandika Zuzwa huku nyuma huku. Tunapigiwa simu bwana kafanya chai mtaji wenu. Kaambia sio huyo ni yule.
Charity hawezi kufanya, yule wa kwenu hawezi kufanya charity.
Toleo la pili. Yule anafanya magoli tu.
Hawezi kufanya charity. Ana magoli mangapi?
Yule magoli.
Ana magoli mangapi? Yaani ana magoli mangapi? Magoli yenye kafunga. Eti magoli ya kuhesabu haya machache tu.
Unajua kauli kama hii uliongea kwa Mayele ujue hii.
Kwani Mayele alifunga goli 16 tu. 16 tu.
Unarudia tena.
Yoji kafunga goli 17, kafunga nyingi. Msimu uliopita ndo akajitenga kufikisha 17, ni mtaji sijataja.
Lakini ulisema wa kawaida sana. Yule Mayele mpaka anafunga ile finali na Manuel.
Kawaida tu.
Anakumbuka kauli yake.
Anakuweka. Kwa mimi nimemhamasisha.
Zaka ni wa kawaida bana show. Yaani nitamani siku itokee mechi.
Kwa alikuwa anapambana na mimi.
Mimi nilikuwa natamani siku itokee mechi nyinyi mwingine dhidi ya Pyramid.
Vile mimi sio kukutana nao.
Hii hapa sasa hii.
Hata hii sio kukutana ije, yani wajitahidi wakutane na sisi. Yaani wajitahidi wakutane na sisi.
Pia kwa huyo mlomsajili.
Wajitahidi tu. Sio huyu nani?
Sawa.
Si yoyote tunakutana nao tunawakubali.
Sasa
Sisi tumecheza nao wale hatuna striker brother.
hivi mnaye.
Yaani hiyo mechi wewe unasema huyu, unasema wakati tunacheza nao wale. Timu imecheza haina striker, hata false nine haina.
Sasa hivi mpata.
Lakini hatari refa kaingilia kati.
Kwenye usajili wa kama nani?
Mimi kwa hapa najaribu usajili.
Unaenda kufanya nini sasa?
Wapi?
Kwenye usajili.
Wapi? Lagos.
Wewe unaenda kufanya nini? Mimi najiuliza mimi si picha yako imetumia wewe Zaka unafanya nini?
Wapi huko? Yaani mimi hata kutembea ndo na limit jamani.
Yaani masuala ya usajili umeingiaje?
Mimi sijaingia kwenye usajili. Ila si kwenye klabu tuelekeza. Si hatuwekeze kwenye timu peke yake. Tunawekeza na kwenye klabu inahusu mpaka miundombinu, yani unakwenda mpaka kwenye miundombinu, unajenga na vitu vingine zaidi ya kununua wachezaji.
Tofauti ya uwekezaji kwenye klabu na kwenye timu huko. Yaani milioni 87 ile. Misaada sio uwekezaji. Mtu akataka kutoa msaada.
Misaada sio uwekezaji. Charity sio uwekezaji.
Sio uwekezaji.
Charity sio uwekezaji. Of course labda unaweza kuwa nyinyi
Pesa za nje ya mfumo.
Ingia.
wote mnachangia damu nyinyi hapa.
Ne.
Tunachangia Benki ya
Kwenye benki ya damu ya taifa.
Eh.
Taifa.
Mnachangia?
Eh.
Kazi nzuri. Kwa hiyo unatakiwa kutoa damu kwa ajili ya
Sasa mimi nilikuwa najua hivi kwamba kutoa damu ndo.
Baba alikuwa anasema jasho na damu.
Sasa mimi ndio mtu kiniambia amewekeza damu, nikawa mimi
Yaani ile
Ukisema kwenye kuwekeza, ukisema kuwekeza damu kwamba kwenye biashara, kwenye taasisi, kwenye nini, hata kwenye nchi kwa mfano watu waliwekeza mpaka damu zao.
Yaani kwamba ni au sio hivyo?
Hapana.
Yaani mtu timu imemsumbua mpaka ametaka kufa.
Nampigisha shoti.
Basi ndio hivyo. Tulikuwa hatujaelewa.
Mwenyekiti, kuna ile alisema kwamba jirani yenu fundi simu.
Zaka bwana aliongea ukweli kabisa. Na niwaambie ukweli, Zaka hakudanganya. Mimi bwana mwaka 2014 14 Mbagala pale Transformer, kutoka pale Chalambe Transformer pale.
Ehe.
Mimi nilikuwa fundi pale, fundi simu, fundi TV, fundi redio, kwenye kujitafuta, tunajua bwana. Na Zaka ikashaanza kupata hela muda mrefu. Kwa miongoni mwa wateja wangu alikuwa ni Thabiti Zakaria kipindi hicho.
Mm.
Ehe, kwa hiyo ni kweli.
Umeelewa eh? Huyu kijana ndio alikuwa anataka katika majungu.
Eh,
Alikuwa anaamini kama ni uongo. Ni kweli, huyu alikuwa tajiri yangu enzi hizo.
Alijua kwamba nakusingizia. Na labda niwaambieni,
eh.
kwa winga.
huyu kijana mnayemuona hapa.
Mm. Mm.
Huyu timu yake ni Azam.
Hapo sasa unaanza kuharibu kikao.
Achana naye mwingine yote.
Tumeenda sawa kote.
Ngoja subiri kwanza, nimekuacha useme.
Hapo unaanza kuharibu kaka.
Huyu timu yake ni Azam.
Subutu.
Na mpango wangu ulikuwa mimi kustaafu, huyu ndo achukue nafasi yangu mimi. Huyu kijana. Unamuona huyu kijana?
Nehi. Nehi.
Basi kiburi tu kabadilika tu ukubwani.
Ukimaliza naenda.
Timu yake Azam huyu.
Haijawahi kutokea mimi nikawa sina mimi DNA yangu ni umataji.
Huyu kijana timu yake Azam huyu.
Kule mngenibebesha nini?
Yaani hivi. Yaani hivi iko hivi. Iko
Kwani mataji hamna hasa?
Yapi?
mataji yapo, mataji yapo.
Labda yale ya nini mataji ya kufaulu.
Lakini unapozungumza DNA mataji, mataji ni kitu ambacho kinatafutwa, unafahamu? Ni kitu ambacho kinatafutwa. Sasa ukiwa muoga wa kutafuta ndio unaweza ukatafuta ukaenda kwa watu ambao tayari wamesha jua namna ya kutafuta.
Utafutaji wenu umefikia wapi?
Lakini nilikuwa namuandaa na alikuwa ameshaanza kuelewa kwamba mataji tukatafute.
Mm.
Yaani hicho kitu ambacho kinazungumzwa, hiyo timu ambayo unaona ina mataji mengi
Sasa utafutaji hiyo sheikh.
Mm.
hayakuanza siku ya kwanza, wala sio miaka mitatu ya kwanza, wala sio miaka 10 ya kwanza.
Haya.
Ni baada ya miaka mingi sana mbele.
Haya.
Bado.
Kwa hiyo watu waliwekeza damu.
Utafutaji ambao Zaka anasema alikuwa anani damu, tuna damu, damu tuko sawa.
Ngoja kwanza. Watu waliwekeza damu.
Damu.
Jasho na pesa.
Jasho na pesa ndio ikafikia hivyo.
Pesa zimekuwa 87, jasho hatujapewa kiwango na damu.
Kwa hiyo hata wewe sasa, hata wewe unaweza ukaja
Ila pesa ni 87 bilioni.
ile jasho atatupa kiwango usicheke kama jasho.
Cheka sasa sikiliza.
Atatupa
Kama jasho tena.
Ah, basi ndio wale mpira tunaongea tu.
Sawa. Zaka anasema alinifundisha tukatafute mataji. Kipindi hicho mpaka leo, angalieni yeye mwenyewe, mtazameni. Kama utafutaji ule ni mzuri. Alijiunga Azam huyo akiwa kijana mbichi. Leo hii tayari mvi zipo, anatafuta tu bado. Mimi niende huko huko ndugu zangu, nikasema hapana, acha mimi niende tofauti.
Njia nyingine.
Alhamdulillah, njia nilochagua mimi imekuwa njia yenye mafanikio. Na niwaambie ukweli, njia hii niliyoenda mimi, Zaka ndo kanipeleka.
Eh?
Ni familia na yeye huku.
Kumbe Ah ah.
Waliniambia hatuwezi kuhudumia timu zote peke yake.
Wananchi kumbe.
Wacha mimi nibaki huku kwenye utafutaji.
Kijana anasawazisha. Kwa sababu nilimwambia yeye familia au ulikataa?
Mimi sikubisha, lakini
Nilimwambia yeye familia anasawazisha.
mimi
Kwa hiyo anataka ile ionekane moja moja.
na Zaka aliniambia wewe nenda huku kapambanie timu yetu ya huku, mimi pambanie timu yetu ya huku.
Simu imejaa.
Mimi Azam ni kwa sababu ya Umbagala. Ndio ujue nilikuwa nikagombea Umbagala ubunge safari hii.
Karibu najua na Chamazi tulikuwa tunakuita sisi.
Ulikuwa unajua?
Sisi tulikuwa tunakuita mpaka Chamazi. Tulikuwa na ugomvi pale, nasema huyu mtoto aje huku, aje agombe huku.
Lakini sasa CCM akaniambia hakuna rangi utaacha kuona.
Kwa hiyo Ibwe kuna rangi hajaacha kuona.
Na mimi nilionyesha nia. Kwa hiyo nikawafuata wale wazee pale wa Mbagala. Mwenzangu si Ibwe katupwa na nini? Wazee wa Mwanga bana. Mimi nikawa bana, mnaonaje natosha? Akaniambia sikiliza wewe. Huku bwana bado. Lakini niwaambie ukweli, mimi nina ndoto za kuja kuwa kiongozi Mbagala.
Sikia, ngoja
Sababu nimekulia kule mimi, najua maisha ya kule vizuri.
bahati mbaya sana watu kuwafuata kuwaambia hiyo kitu hakuwa watu sahihi.
Itakuwa sahihi eh?
Kwa sababu sio lazima uwe mbunge sasa. Ungeenda kushiriki hata kwenye mchakato na ukashindwa, umewekeza.
Sasa mimi sio mtu wa kushindwa.
Hapana, hakuna anayeshinda moja kwa moja.
Mimi nataka shinde moja kwa moja.
Yaani haiwezekani hicho kitu, hakija kutokea hicho kitu.
Mimi sio failure.
Yaani kwenye maisha yako unatakiwa uweke kwamba anayefanikiwa leo alishajaribu mara kadhaa.
Sasa hizo mentality ya timu ndogo, mimi nipo timu kubwa, tuna mafanikio kila siku.
Hapana, hata timu kubwa ziko hivyo. Hata timu kubwa ziko hivyo. Hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Hamna timu kubwa. Sasa hiyo ni Ulaya.
Hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Hapa Tanzania timu kubwa si Yanga.
Hata yeye haiwezi kushinda kila siku.
Inashinda mwaka wa 4 huu Zaka.
Haiwezi kushinda kila kitu. Nyinyi mlipigwa mkakimbia, mpigwa na Tabora tu mkakimbia uwanja.
Mwaka wa kaka. Uwanja kichokikimbiza unakijua kaka.
Kwa hiyo kawaida. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Kimewakimbiza nini?
Uwanja unajua kichotukimbiza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hashim alichoenda
Nikiseme? Sawa.
Kiseme.
Hashim kaenda hata kama atashindwa.
Kashashindwa.
Ndio nasema nazungumza wakati anakwenda sasa. Kwamba hata kama atashindwa tayari kashaweka jina lake liko pale, kashawekeza. Safari ijayo akija haanzii tena pale. Unafahamu? Safari ijayo akienda kugombea hatuanzia hatua ile ya kujitambulisha kama sasa jamani, unajua mimi kijana nimekuja.
Anaanzia.
Mimi yule wa mwaka jana. Tayari jina lake lipo, anajulikana. Kwa hiyo ni hatua ambayo utakiwa ndio uipitie. Siku utakapokuja kwenda utakuta na wenzako ambao walianza kujiandaa muda mrefu uliopita. Matokeo yake utakosa endorsement, alafu itakuwa kelele.
Kwani unaona kuna endorsement?
Ni endorsement, kuna endorsement kule lazima upate na lazima ujipange muda mrefu. Yaani huwezi kuamka leo eti unaanza kupiga simu, jamani nataka endorsement. Hakuna uchaguzi wa hivyo dunia kote. Hata papa agombewi hivyo.
Sasa mada yako hapa ni nini?
Si unajua uchaguzi wa papa? Mada yangu ni kwamba utakiwa uchaguzi utakiwa uanze mapema upate endorsement.
Ni ubunge au ni endorsement?
Kuna endorsement hazikosekani kwenye uchaguzi.